Ya kitaifa imeanza mradi wa ujenzi wa nyumba za bei nafuu zipatazo 955 mjini Nyahururu, kaunti ya Laikipia. Katika ziara ya ukaguzi wa eneo la ujenzi, mkurugenzi wa mradi huo kanda la kati Bwana Albert Gakuru Muchiri amesema kuwa nyumba hizo zitakuwa za miundo mbalimbali. Naibu kamishna wa kaunti ya Nyahururu aidha Bwana Beard Odino ameelezea hisia sawia na kusema kuwa vitengo vya nyumba hizo vitashughulikia wafanyakazi wa umma, wafanyabiashara na watu binafsi katika sekta zisizo rasmi.
This project is kicking off, and we are with the contractor here today. We are just sorting out a few issues of removing amenities like power and water, and the work starts immediately. We are expecting that 955 houses will be put up here, comprising of various, maybe one bedroom, two bedroom, three bedroom, will be put here for members of the public to buy through various schemes, including rent to own system.
The urgency that we have is that in 3 months' time, which we don't want to wait, is that we want the people to start benefiting. Because if we are doing 955 units, can be sure if those all blocks start together, we'll be having 300 young men working here every day. Huyu jamaa labda ako na hardware, atakuwa analeta mchanga hapa na mtu mwingine atakuwa anafanya kazi hapo. So tunafanya hii kazi yote kusaidia wananchi. And because we have agreed that land is now very scarce, we need to start maximizing and planning. Because we are the technical people, and I want to thank because we are officers like us, we are trying to build this because the future is going up. That is why I wanted to just reiterate that.
Mama mmoja.